Ni kwamba Kajala na Harmonize sasa hivi sio siri tena. Tunaona kwenye show yake pale maeneo ya Zanzibar Harmonize alienda kwa ajili ya kufanya show na alienda na timu yake, lakini kumbe surprise ambayo alikuwa ameiandaa kwa ajili ya mashabiki zake ilikuwa ni mahusiano yake yeye pamoja na Kajala. Haya mahusiano hii inaweza kusema ni mara ya tatu wanarudiana kwa sababu kwa namna moja ama nyingine tunaona Kajala amekuwa akikataa kwamba hawezi kurudiana na Harmonize, lakini sasa hivi ni rasmi kabisa. Nimekuwekea vipande vya video ambavyo vinamuonyesha Harmonize akiwa anambusu Kajala, na hii inaonyesha kabisa wazi kabisa kwamba Kajala kwa Harmonize hachomoi kabisa. Tunaona kuna video inamuonyesha akipandishwa kwenye jukwaa akiwa pale klabu akiweza kumkisi Harmonize, lakini pia tunaona mambo yanaonekana kuwa mazuri na tunaona watu waliweza kurekodi walikuwa pale, na tunaona mambo yalikuwa mazuri kabisa, na pia tunaona alivyokuwa na perform Kajala alikuwa pale backstage pale akiwa anakula vitu vizuri taratibu. Kama unavyojua bwana Kajala ni bibi ambaye hazeeki, au sio bwana? Na tunaona Harmonize amemwimba katika nyimbo nyingi sana, na hii inaashiria kabisa kwamba roho ya Harmonize ipo kwa Kajala. Tunaona mambo ni mazuri kabisa video kadha wa kadha, lakini pia nyingine siwezi kuziweka kutokana na mambo ya copyright strike, kwa sababu wengine pia wamewahi huko kuzichukua wameenda Zanzibar kabisa. Lakini sasa kitu kizuri nilichokipenda ni kwamba Harmonize amepambania sana ili penzi liweze kurudi, kwa sababu kwa jinsi ninavyomfahamu Harmonize akiwa na Kajala, basi magoma makali lazima yatokee. Lakini kingine ni kwamba chemistry ya Kajala pamoja na Harmonize inaonekana ni chemistry ambayo mashabiki wa Harmonize ndio kitu ambacho walikuwa wanakisubiria kwa muda mrefu ni zaidi ya mwaka na kingine watu walikuwa wanaona kwamba Kajala ndio mtu ambaye pekee alikuwa anaisafisha nyota ya Harmonize. Yani kila kitu ambacho alikuwa anakifanya Harmonize kilikuwa ni fresh kabisa, na hata wale mashabiki ambao walikuwa washaanza kuondoka wanaanza kurudi mmoja mmoja, kwa sababu kitu ambacho kinaonekana ni kwamba Kajala sasa hivi hatanii, lakini pia ulikuwa ni mpango kwa ajili ya kuweza kuweka mambo sawa. Nitakusomea comment katika kila video ambazo zimeweza kutumwa kwenye mitandao ya kijamii na utaelewa. Kuna mmoja kaandika Makonde itakuwa kweli ni mzee wa mbona anang'ang'ania hili dude, au sio? Mmoja kaandika waliweka mpaka uzio wa viroba lakini wapi? Kuna wale watu ambao waliweka uzio kwamba haitakiwi kabisa kwamba Harmonize arudiane na Kajala, lakini ndio hivyo tena mambo yameonekana kuwa tofauti lakini wameweza kurudia. Mmoja kaandika kiki za nyimbo, tuko busy na YouTube hatuendi. Ehe, bila kiki ya Kajala hapatagi kitu, wekeza kwenye maroboti tu bosi. Yani kama vipi awekeze tu kwenye maroboti. Unajua maroboti hapa anamaanisha kwamba unatoa ngoma alafu hiyo ngoma bana unailipia, ukishailipia ngoma inaenda viral. Ikishaenda viral mwisho wa siku maanake ni kwamba itakuja kupata viewers baadaye, maanake unakuwa una boost alafu baadaye watu wanakuja wanaingia. Mmoja sema tunaishia kwenye jamii ambayo inaonekana sawa kabisa kwa mwanaume. Haya bwana, ukiachilia mbali na video hiyo, kuna video nyingine ambayo tunaona kama Harmonize aliweza kumkisi Harmonize hadharani au vipi bana? Tunaona mambo yalikuwa mazuri. Mmoja kaandika kwamba hilo tako da vitu vyangu kabisa hivi. Nobody to advise his grandma to stop following small boys. Yani hakuna mtu anaweza kumshauri Kajala kuwafuata vijana wadogo. Mwingine anasema she can't live expensive life without Harmonize money. Marioo cannot handle everything. Yani hawezi kuweza kuishi maisha expensive bila hela za Harmonize, kwa sababu Marioo hawezi kuwalisha, mfano kumlisha mwanae Paula alafu amlishe na yeye ni ngumu sana. Mmoja kaandika this time full of for the daughter and the grandchild, just imagine. Mmoja kaandika people TZ people. Hii ni timu Hamisa, lakini kumbuka humu kuna wa Nigeria. Sasa wa Nigeria nao pia wameonekana kutoa maoni yao, nao pia wanafuatilia udaku unaoendelea Tanzania. Wanaandika TZ people are recycling men the same Harmonize that want to sleep with her daughter. Yani wanaume wa Tanzania bwana ni wachafu kwa sababu wanapenda Kufanya vitu ambavyo sio sawa, lakini pia tunaona kama Harmonize anataka kulala na binti yake, akimaanisha kwamba kulala na Paula. Mmoja kaandika, "I heard she is even older than the guy and he is just playing her like football." Maana yake ni kwamba anachofahamu ni kwamba ni mkubwa kuliko jamaa, alafu jamaa anapenda kucheza naye kama anavyocheza, kama anavyopenda mpira wa miguu. Mmoja kaandika kwamba yes, very much older, the guy has been the one funding her lifestyle since they are now copying Priscilla and QM. They need the money to meet up. Kwa maana yake ni kwamba inasemekana kwamba Harmonize anatumia pesa nyingi sana kwa ajili ya kumsaidia Kajala katika mambo yake binafsi, lakini pia inaonekana wanamkopi Priscilla pamoja na QM. Mmoja kaandika yes, mmoja kaandika kwamba Zanzibar hiyo wamerudiana baadaye, naangalia media ya Kenya utasikia tu pale Tanzania wataachana. Bila kiki za Kajala huna jipya, toa nyimbo, nunua maroboti. Au sio bwana? Yani kama vipi bwana, watu wamemshauri bwana kwenye swala la kiki, Harmonize bwana ana masiara kabisa, au sio bwana? Yani ana masiara kabisa kwenye swala hilo, yani hana mchezo. Kwa hiyo wanamwambia bwana, kama vipi kwenye swala la kumtumia Kajala ni vema akatumia maroboti, kwa sababu maroboti kuna wakati bwana yana maroboti bwana anasaidia, kama Mario hivi inasemekana kwamba ya maroboti bwana amemsaidia kupata maviews na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama vipi bwana awekeze kwenye maroboti, na tunaona familia nzima Harmonize aliweza kuipeleka kule Zanzibar, Paula, Kajala, Amara wote walikuwa kule Zanzibar. Kwa hiyo tunaona kuna video moja inamuonyesha Paula akiwa na msuka mamake, anaweka nywele sawa na vitu kama hivyo ya. Kwa hiyo tunaona sasa hivi ametoa ngoma tatu. Tuje sasa kwenye main topic sasa. Ngoma tatu Harmonize ametoa usiku wa jana, na ukitazama Harmonize ameweka rekodi ya aina yake, ameweza kutimiza ahadi ambayo alikuwa ameipanga muda mrefu, na tunaona kwenye upande wa videos ndani ya masaa 8, ndani ya masaa 8 ametoa 6 round ambayo ni official music video. Ndani ya masaa 8 ngoma hii ina viewers 33,000. Lakini pia tunaona ametoa na visualizer na Mbosso, tunaona ina viewers 71,000, lakini pia ametoa nyimbo na Chiko pamoja na Focalistic, ngoma inaenda kwa jina la Uko Wapi. Kwa hiyo hii ni nyimbo ambao wanashirikiana wote. Kwa hiyo tunaona hapa Harmonize ameweza kuweka rekodi ya yake. Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.